Na jina neno langu linaandamana tu na habari ya Gideoni.
Amen.
Gideoni vile alichagua watu waende vita.
Yes.
Na kwanza tukiangalia vile Mungu ambaye ameitwa, vile Mungu anaita mtu, unaweza kuwa selected kutoka from nowhere to somewhere.
Yes. Yes.
From nowhere to somewhere.
Amen.
From nobody to somebody.
Amen.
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 Unajiangalia hivi, unaona kama wewe huwezi.
Yes.
Si mimi tu ni mwanadada, sikuko wanadada wengine wengi ambao ni wakubwa, ni wanono, ni warembo.
Yes. Yes.
Usijidharau, kwa sababu Mungu akikuita amekuita.
Amen.
Last time wakati tulikuwa hapa tuliongea au tuliona juu ya vijana wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Ephraim, mwingine alikuwa anaitwa Manase.
Yes.
Ephraim ndiye alikuwa mkubwa. Si mnakumbuka hivyo?
Yeah.
Na wakati Joseph aliwashika wakabarikiwe na baba yao, Joseph alikuwa anataka huyu mkubwa anaitwa Ephraim abarikiwe. Na akaona atatenda siri ili kuonyesha huyu ambaye hapendi sana ndiye atabarikiwa. Tuliona alimshika na mkono wa kuume. I don't want this one to be blessed. Kwa hivyo nitakushika na mkono wa kuume. Yule ambaye sitaki abarikiwe, nitamshika na mkono wake wa kuume, ili nikienda kwa yule ambaye anabariki, huyu ambaye ako katika mkono wa kuume, wa kushoto, atabarikiwa na mkono wa kuume.
Yes.
Amen.
Amen.
Na yule hakuwa anataka abarikiwe, alimshika na mkono wa kuume, ili akienda kwa yule ambaye anabariki, abarikiwe au asibarikiwe na mkono wa Aha. Amen.
Amen.
Tuliona hayo katika maandishi na ilikuwa kubwa sana.
Amen. Yes.
Na tukaona ya kwamba pengine yule ambaye alikuwa anakupeleka ukabarikiwe wewe mwenyewe alikushika na mkono wa kulia ili uone kana kwamba unaenda kubarikiwa.
Yes. Amen.
Kumbe yeye hakuwa anataka ubarikiwe.
Yes.
Kuko na makanisa mengi sana